Rango na ofisa hili leo mmetubwaga jamani, leo mmetubwaga. Yaani mmesikia huyu msichana akilia na Eli akasema tuachilie, tuangushe, na Rango anasema hapana, tusiwaangushe, tutajua wanapeleka huyu msichana wapi. Can you imagine, wamechungulia tu pale ule msichana vile anavyofinywa finywa pale, wanachungulia, wanasikia mpaka vile ule msichana anaambiwa fungua mdomo, wako tu pale wanachungulia hadi huyu msichana ametiliwa sumu kwa mdomo, hadi huyu msichana akakufa tu wakiwa wanachungulia. Wameenda kuchelewa, walifika kuchelewa na walikuwa wanaona wako mbali na hapo, wameenda kuchelewa. Najua mnafanya kazi nzuri, lakini leo hii imewachenga. Leo hapa imewachenga jamani, lakini mnazidi kufanya kazi mzuri na endeleeni hivyo hivyo, na watu mzidi kuombea Rango, manake hajapata mamake. Hajapata mamake, alipata dadake wamemkata vidole, lakini mamake bado hajampata. Na waliua anko yake. Hawa goons vile walikuwa wamekidnap. Tuzidi kuwaombea pia wao, manake pia hao vile wako commission pia nao unawasikia wanataja Dev, wanasema jamani Dev anapitia makubwa nini nini, unaona pia hao wanamuombea. Sasa tuzidi kuombeana, si ni sawa watu wangu? Mshinde salama. Kama huja subscribe, kindly support my channel na kusubscribe. Tuendelee kusonga mbele jamani, watu wangu, usiview tu na ulike. Kindly like, subscribe pia, drop your comment na tuzidi kuombea hao watu. Na mniombee pia, mimi nasikia vibaya. Dengue fever imenichapa, hiyo ni ugonjwa mwingine mbaya sana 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 sana. Sawa watu wangu, nawapenda.